Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando_TZ kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata hivyo, na nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea baadhi ya stori za kiburudani. Siku ya Jumamosi zilifanyika tuzo kubwa mno. Tuzo ambazo zimerudi kwa nguvu ya hali ya juu, Tanzania Music Awards ambazo zilifanyika siku ya Jumamosi kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa kupita hazikuwepo. So zimefanyika, baadhi ya wasanii wameshinda tuzo, na sisi leo hatuko kwa ajili ya kuzungumza wangapi wameshinda tuzo nyingi na nini na nini. Tuko kwa ajili ya kuongelea overall. Kwa walioshinda tuzo nyingi, hongera na walistahili sana. Of course mapungufu ni mengi sana, na kama tunavyojua tuzo huwa hazikosi mapungufu. Mapungufu ya tuzo huwaga yapo dunia nzima. Hakunaga sehemu tuzo zikatoka malalamiko yasitokee. Yaani hiyo haipo, kwa sababu wasanii wako wengi, mshindi anatakiwa mmoja katika kile kipengele. Kwa hiyo kila mtu anajiona yuko bora. Kura ndio zinaamua nani anakuwa bora zaidi. Watu wamelalamika, wadau, wasanii, mashabiki wamelalamikia tuzo za mwaka huu. Hizi ni tuzo ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa kelele kubwa sana. Watu walikuwa wanazisubiria, na naweza nikasema ndio tuzo ambazo zimefuatiliwa zaidi. Tuzo ambazo zimefuatiliwa zaidi, lakini kuna vitu ambavyo vimekosewa, lakini kuna vitu ambavyo vimefanywa vizuri. Arrangement ya tuzo. Kiukweli muda ulikuwa ni mzuri kabisa wa kupangwa, lakini kosa limefanyika kwa wizara. Mwana FA ni Hamisi Mwinjuma, mheshimiwa naibu waziri ambaye pia ni msanii, na waziri Ndumbaro. Of course wamefanya jambo zuri sana kurudisha tuzo na kuzipa nguvu. Lakini moja ya mistake ambayo wameifanya, hizi tuzo zingetakiwa zianze saa 8 mchana. Saa 8 mchana. Lakini kwa sababu ratiba zimeingiliana na dabi, mawaziri wako kwenye mechi ya dabi, huku kwenye tuzo zilitakiwa zianze saa 8, hazikuanza kwa sababu mpira wenyewe umeanza saa 11. Kwa hiyo ilitakiwa wapishanishe tu kwamba kwa sababu wizara ni moja inasimamia ile ile, kwamba mpira uchezwe Jumamosi, tuzo zifanyike Jumapili, kwa sababu ratiba yote wanayo. Na inawezekana watu wengi hawajafuatilia pia, kwa sababu watu walikuwa kwenye dabi, wengine wamechelewa kurudi na nini, wengine wamechoka, unaelewa? So wamechanganya, wao ni wizara na wanaelewa ratiba, kwa hapo walijichanganya kwenye upande wa ratiba. Tukianzia hapo, hiyo ni mistake moja ambayo mliifanya ya swala la tuzo kuendana na siku ya mechi ya Simba na Yanga. Hilo lazima tukubaliane wote. Tuzo zitakuwa zinaanza saa 8 na ndio maana tuzo zimevuta mpaka saa 9 usiku. Lakini ukija kwenye mpangilio wa tuzo, of course tukio lilikuwa limefana, lilikuwa liko zuri kabisa. Tukio isingekuwa mambo ya mpira, tukio lilikuwa limefana vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu tu ambavyo watu wamelalamika, swala la muda kama nilivyosema, swala la muda na baadhi ya vitu vingine. Kiukweli mimi siwezi kusema msanii fulani alikuwa amestahili kushinda na fulani alikuwa hastahili kushinda. Ila mashabiki siku hizi, mashabiki wanajua kila kitu. Kila kitu kinaonekana mtandaoni. Hakuna kitu kinajificha. Mashabiki wakikwambia mtu fulani hastahili, wao ndio wanapiga kura. Sana sana tuzo zimelalamikiwa sana, tuzo ya Rayvanny, tuzo ya Alikiba. Watu wamelalamika kuhusiana na hizo tuzo mbili. Kwenye kipengele cha Alikiba kulikuwa na baadhi ya wasanii, kulikuwa na Single Again, kulikuwa na Single Again Harmonize, kulikuwa na Diamond Yatapita, kulikuwa na I think Jay Melody, alafu kulikuwa na Alikiba Mahaba. Mahaba ndio imechukua wimbo bora wa mwaka. Watu nimeona wamelalamika kuhusiana na Mahaba, wanauliza Mahaba ina sifa gani? Imepitwa namba kila kitu na Single Again pamoja na Yatapita. Mimi naweza nikacomment kwenye Single Again. Single Again is not a bongo flavor. Sio bongo flavor. Na hapo ilikuwa ni wimbo bora wa bongo flavor. Lakini vipi kuhusu Yatapita? Sio bongo flavor. Yatapita wanadai Yatapita imeipita Mahaba kwenye kila kitu. Numbers, engagement, which is swala la engagement, I think ni hakuna kipimo halisi kinaonyesha hiyo engagement ni kubwa zaidi. Lakini kitu ambacho kinaonyesha wimbo umeenda zaidi huwa ni upande wa numbers. So ndio maana watu wanajaribu kuuliza kwa nini, yani Mahaba ilikuwa na sifa gani? Mimi hapo siwezi kujua kwa sababu mashabiki ndio wamepiga kura. Wao ndio wanajua sababu zipi Mahaba imeshinda. Of course Mahaba ni ngoma kali. Hakuna mtu ambaye atakwambia Mahaba ni ngoma mbaya. Mahaba ni bonge moja la ngoma. Kwa hiyo mtu akisema eti Mahaba ilikuwa haistahili, mimi naweza nikamkatalia. Mahaba ilikuwa inastahili kushinda tuzo. Lakini ukija in terms of numbers, Yatapita ilikuwa na numbers nyingi zaidi. Ndio kitu ambacho watu walikuwa wanalalamika. So unaelewa, kwa sababu Yatapita pia ni inspiration ambayo inahimiza. Yaani Inajaribu inspire, yani wimbo fulani ambayo unaonyesha maisha magumu mtu. Kwa maana ule Yatapita uliogusa watu wengi sana kwa sababu kuona kutokana na maudhui yaliyopo kwenye wimbo. Lakini mimi siwezi kusema Yatapita ni wimbo mbaya au Mahaba ni wimbo mzuri au ni mbaya. Zote zilikuwa ni ngoma kali, lakini ilikuwa inatakiwa nyimbo moja tu. Yaani katika kipengele cha wimbo bora wa Bongo Flava, labda mtu angekuwa ananiambia alikuwa anastahili kushinda Jay Melody. Baridi. I don't know why Jay Melody ashinda tuzo. Yaani kwa mwaka 2023 ukitaja wasanii bora watatu au wanne, huwezi kumtoa Jay Melody wherever, hata asingeshinda kwenye hiki kipengele. Kwenye kipengele chochote Jay Melody alikuwa anastahili tuzo. Jay Melody hana tuzo. How? Mbosso hana tuzo. Halafu anashinda tuzo mtu ambaye alisema hawezi kushiriki. Rayvanny kasema yeye hataki kushiriki tuzo. How anashinda tuzo? Ukisema huwezi kushiriki, tafasiri yake ni nini? Kwamba hata kusubmit nyimbo hujapeleka. Yaani hiyo ndio tafasiri yake, kwamba mimi sitaki kushiriki tuzo. Maana yake hata nyimbo zangu sijawaleteni nyie mziweke kwenye nominees. Okay, Rayvanny kaingiaje kwenye vipengele? Ndio maana watu wanasema mnapendelea au mna balance. Vigezo gani mnatumia kuchagua nyimbo? Mimi na uhakika kabisa hizi tuzo mashabiki hawajapiga kura. Mfano mdogo tu, Alikiba na Wizkid, tuzo za MTV M 2016. Wizkid alipewa tuzo, lakini baada ya kuangalia kura za mashabiki, Alikiba kawa na kura za ndio nyingi. Alikiba kapewa ile tuzo. Mimi am sure hizi tuzo hizi, ndio maana watu wanasema mna balance. How Melody, Jay Melody katoka Kapa. How Mbosso katoka Kapa. Selemani ni moja ya hit song za mwaka 2023. Utanielezaje mimi yani? How utanielezaje? Hawa wasanii ambao walipeleka nyimbo na wakawekwa kwenye vipengele wasishinde tuzo, anashinda msanii ambaye alisema mimi sitaki kushiriki. Kama nyinyi mlimweka Rayvanny kwa matakwa yenu, maana yake ni kwamba even Rayvanny alitakiwa kuwepo kwenye vipengele vingi sana. Rayvanny kawepo kwenye kipengele cha wimbo bora wa Singeli. Kiukweli wimbo ulikuwa unastahili, lakini Rayvanny alisema yeye hataki kushiriki. Why akae kwenye tuzo? Zilipotangazwa tu tuzo, msanii kasema mimi naomba niondolewe, sitaki kushiriki. Maana yake ni kwamba hajaleta wimbo. Kuna vitu vinachosha mno. Hao wanashinda tuzo. Msanii hataki kushiriki, tafasiri yake ni kwamba hata kusubmit nyimbo hajaleta. Na ili ushiriki kwenye tuzo za TMA, maana yake lazima ufanye sublimation ya nyimbo, usublimit nyimbo, ulete nyimbo zako na uweke kwenye vipengele unavyovitaka wewe. Ndio tafasiri yake kwamba naleta nyimbo naweka kwenye kipengele 1 2 3. Nyie mna considerate, zinaingia kwenye consideration kwamba nyie na bodi yenu na kamiti yenu ndio mnaanza kuchambua. Hapa zimekuja nyimbo 20, sisi tuweke nyimbo ngapi? Nyimbo 5, mnamchagua 1 2 3, wale wengine mnawakata. Ndio tafasiri yake. Sasa kama msanii yeye kasema mimi sitaki kushiriki tuzo zenu za TMA, asanteni, na mkatangaza kwamba Rayvanny ametoa hiyo taarifa, amejitoa. Leo hii Rayvanny anashinda tuzo ya Singeli na alisema hataki kushiriki. Maana yake mbona miaka mingine Diamond alikuwa anakataa kushiriki tuzo na hamkumweka? Swala la kujiuliza hilo. How Rayvanny amesema mimi sitaki kushiriki tuzo na still kwenye tuzo yupo na akashinda tuzo. Vipi? Mna balance? Mlikuwa mna balance nini ili ionekane nini? Hamtaki watu hawataki, hamtaki watu wazungumze, mnataka kubalance maneno yasiwe mengi, au mnahofia msanii fulani akisema si tuzo zenu mbovu itaharibu brand? How? Kuna vitu vingine tukitaka kuwa bora lazima tutumie professionalism, lazima tuwe smart. Like tu, kama tutataka kuwa bora, mimi nasemaje? Hizi tuzo kweli kulikuwa na balance. Balance ilikuwepo. Kuna watu walikuwa wana haki ya kushiriki tuzo, kuna watu wana haki ya kushinda tuzo lakini hawajapewa tuzo. Kuna watu ambao walijitoa kwenye tuzo lakini wamepewa tuzo. Hakuna sababu.